Pamoja. Umoja wetu ndio nguvu yetu kama jamii. Umoja yetu ndio sauti yetu kama jamii. Umoja yetu ndio maendeleo yetu kama jamii, vile Mheshimiwa Nabii amesema hapa. Hiyo ndiyo imewezesha sisi kupata maendeleo hata kutoka kwa serikali yake Rais William Ruto. Na sisi tukiendelea kuwa pamoja na hii serikali, watu ya region hii, mi naona maendeleo inakuja. Tunataka viongozi wetu ambao vijana wetu wale wako mbele, wale watatu ambao Mheshimiwa Ikala amesema hapa, muda mrefu sana hatujakuwa vizuri kwa vile ndume mbili kwa boma moja huwa hazifanyi kazi vizuri, na tumeamua kwamba tunataka on Wednesday watuambie mwelekeo gani ambayo wanapea nyinyi kama jamii. Tunataka tujue nani mmoja yao, kwa vile lazima mmoja yao aseme mimi nimeachia huyu. Tunataka tuwe na mtu mmoja ndio tunegotiate na government ambayo iko. Hii mambo ya kusema huyu ati Musalia na Wetangula, Wetangula na Musalia haijatupeleka mbele kwa hii miaka yote. Tunataka mtu mmoja ndio sisi pia. Sisi ni jamii kubwa saa hii, hata tunashinda jamii ya Wamunyoro ya Wakikuyu. Miaka mingi Wakikuyu hawajazaa na sisi tumeendelea kuzaa, na mimi nahimiza nyinyi muendelee kuzaa. Zaeni, zaeni, zaeni. Saa kura ikuwe mingi. Tunataka hii jamii itambulike, jamii ya Western Region. Kama wewe ni Muluhya, kama wewe ni Mteso, kama wewe ni Msabaot, kama wewe ni Mkikuyu uko hapa, kama wewe ni Mjaluo uko hapa, endelea kuzaa, na wewe ni mali yetu. Na tumetuma huyu Musalia, huyu Ambetsa Oparanya aende aongee na hawa ndugu yetu wawili, na jana aliongea na wao kuhakikisha kwamba Wednesday watakuwa meeting, because hatuwezi kuwa kama ati tubaki nyuma na jamii hata sisi ndogo ndogo zinakuja kuovertake sisi. Tunataka leadership vile vile huyo mzee alisema tunataka power. Hata sisi Waluhya tunataka power. Hatuwezi kukaa tu ati hao wanasema Wajaluo ni wachache kuliko sisi, lakini wanaungana na sisi jamii ya Waluhya tuko wengi, lakini tunasambaratika. Lakini hiyo sasa umoja imekuja, imeonyesha kwa wananchi, imebaki kwa sisi viongozi. So kila mmoja aende auze sera kwa hawa viongozi kwamba mnatakikana kwa umoja ya sisi kama jamii ya Western. Sisi ndio tutasimamia re-election ya William Ruto, jamii hii, kwa vile sisi ni jamii kubwa. Na sasa caucus ya assembly ya counties zote ma MCA ndio watasimamia. Caucus yote ya wabunge ya Western Region hii ndio watasimamia. Makanisa zote ambayo ziko Western Region hii ndio watasimamia. Walimu, KNUT, KUPPET wote watasimamia re-election ya Rais William Ruto. Si ya mtu watu iko watu wengine wawili walikuwa wanadanganya. Sisi tunataka huyu William Ruto ni jirani yetu hapa, na hata akitaka kutembea kutoka kwake mguu mpaka hapa anafika. Msimame na yeye, tumuonyeshe ya kwamba kura hii inakuja hii 2027 tuweke kwa kikapu moja kama jamii ya hapa, na utaona itakuwa ndio bargaining power yetu sawa sawa, sio kusambaratisha kura, hii inaenda huku, hii inaenda kule, hii inaenda huko. Hapana, tunaomba nyinyi muwe gangari, muwe na msimamo. Ukiona mimi Waluke naenda kando, unaniambia Waluke, hapana, rudi kwa line. Rudi kwa line. Ukiona labda Mudavadi anaenda kando, unasema hapana, rudi kwa line hapa. Sisi tuko chini yenu na nyinyi ndio mliandika sisi, na lazima tuwaheshimu, tuheshimiane sote kama jamii ya Western.
Wangapi wanasema watasimama na mbunge wa hapa, mbunge wetu? Nataka nione kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma, kule.